Msanii aliyejipata na ngoma yake ya huu mwaka, of course anajulikana kama Dayoo, ametuthibitishia kabisa huu ni mwaka wa kufosi. Huu ni moja kati ya mstari ambayo unapatikana kwenye ngoma yake ya huu mwaka. Huu ni mwaka wa kufosi. Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameamua kushare na mashabiki zake jinsi alivyochati na msanii Asake Music kupitia DM kule Instagram. So Dayoo ameamua kufunguka kwa Asake na kumwambia bwana, mimi naitwa Dayoo, natokea Tanzania na nina ngoma yangu ambayo imefanya vizuri sana inaitwa Huu Mwaka. So natamani ni collaborate na wewe. Huu ndio ujumbe ambao amemwambia Asake siku ya leo Dayoo, na pia ameweza kushare kwa mashabiki zake na Watanzania kwa ujumla waweze kujua kwamba oya, mimi nimeshawasiliana na Asake, kuna kitu hapa kinakuja. So Dayoo alimwambia hivyo Asake, na hizi ndizo chati zao, ni conversation ambazo nitaenda kukusomea pale ambapo ninaweza kukuelekeza, nitakuelekeza. So mwanzo kabisa Dayoo alimcheki na kumwambia hello bro, how are you? Asake alijibu akamwambia yo G, I'm fine. Pia Dayoo alimwambia tena I am music artist from Tanzania. I have new song called Huu Mwaka, so I would like to collaborate with you. Then Asake akamjibu akamwambia this song has a vibe that I once saw trending on, kwamba hiyo ngoma ina vibe sana na niliiona iko trending. So Dayoo pia Asake alimjibu hivyo Dayoo. So akaendelea pia Asake kumwambia kwamba don't worry G, send me audio on WhatsApp so we can make it, kwamba amtumie audio kwenye WhatsApp namba yake then atafanya hivyo kama anavyotaka Dayoo. Akatuma namba Asake kwa Dayoo na hivyo ndivyo walivyoweza kuchat. So baada ya hapo utaniambia wewe au utaona Dayoo alituma au vipi. Kwa upande wetu tunafahamu hapa Dayoo tayari ameshafanyaje confirm, akamtumia hivyo vitu, ndo walivyochati siku ya leo. Sasa haraka haraka hapo unaona kabisa Dayoo anaamua kuforce kweli kugeuza nyimbo yake kuwa reality. Na baada ya hapo kupitia ukurasa wake Instagram alipoposti chini pale kwenye caption akatuandikia this year, pia akaonyesha alama ya ndege na makopa kopa, akaandika blessing na emoji za moto kwamba this year, alama ya ndege kwamba anaweza akasafiri akamfuata Asake huko alipo. Huu ni ujumbe wa Dayoo. Tunajifunza nini? Lakini pia wasanii wengine wanajifunza nini hapa? Ukiangalia Asake ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, amevibe kwenye mapiano na sisi tumecheza sana ngoma zake. Amesha perform kwenye O2 Arena, lakini pia makumbi makubwa huko Ulaya, lakini pia hapa Afrika tunamfahamu hivyo, na sisi pia tumevibe sana na ngoma zake. Huyu msanii Dayoo amekuja kivingine sana katika huu mwaka na ametudhihirishia wazi anatamani kufika mbali. Hivyo ndivyo Dayoo anatuambia siku ya leo, lakini pia acha nikwambie tu, endelea sana kumfuatilia Dayoo kwa sababu ni msanii ambaye atakuja kutuheshimisha baadaye. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni E-Bongo ya Bongopods. Endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za Instagram at Bongopods pale Facebook, Instagram, lakini pia TikTok unatupata hivyo.